Babe, si hivyo, babe, si hivyo.
Mshaanza kufeel mamangu.
Sa madako ndaanza aje kufeel na madako babe?
Kai. Mamangu babe, mamangu Paul.
Ah babe, relax, take it, relax, relax, relax.
Mnaenda kupima nini na mnaenda kupima nini na
Take it, relax. Bro, bro,
Sikiza tuendelee.
mama
Kwani prank kwa hizi mimi ndo
achana wewe.
babe,
nimeweka hizi text hapa.
Ah, ah, bro, bro,
mamangu.
Bro, shida
Babe,
bro.
yako.
mamangu. Mamangu. Mamangu babe.
Ah, babe, relax, relax, take it, relax, relax,
Mamangu jo. Mnaenda kupima
Leta hii simu yako.
take bro.
mamangu. Mamangu mnaenda kupima mamangu.
Take it, babe. Ah, bro, bro, check it, bro.
Bro, shida yako ni nini? Sasa unanifuruka
Mama babe kuja,
Bro, check it.
furuka nini?
kuja. Mnaenda
Babe, si check.
Bro, wacha kunishika.
kupima nini na mamangu?
Check it, babe, bro. Unajua wewe ndo mlete story yote bro.
Sasa mimi nimeleta story juu ya
Babe.
Check it, babe, relax.
watu. Wewe ongea na madamu wako.
Ni relax, nini?
Si unajua na vile nakupenda.
Ni relax nini?
Si unajua nakupenda. Check ni hug, ni
Niache!
Sikiza.
hug, ni hug.
Niache!
Ni hug, ni hug.
Ni kuhug, ni kuhug.
Ni hug, ni hug.
Mamangu. Mnaenda kupima nini na mamangu?
Hapa hivi.
Bro, sasa unamweka kwa jua nini?
Mnaenda
Bro, enda ushike demu yako kwa maji manze.
Mamangu, mamangu. Mnaenda kupima na
Bro, ona sasa story umeleta hapa hivi.
Sasa Shimo ako na viatu mrefu kwa hiyo maji, utamuumiza bure.
mnaenda kupima na mamangu nini?
Amka bro, check it, relax, relax.
Usinishike, usiniguze mimi.
Relax.
Mnaenda kupima nini?
Hebu shika hii simu.
Relax, relax.
Mi siko poa kabisa. Mambo imeniharibikia kabisa Kito. Bwana yangu ni kama anataka kuniacha. Aki Emma alienda akaambia baba yake kila kitu, na mi nilifikiria Emma kama mtoto wake haezi mwambia chochote. Alimpigia simu akamwambia ati mi naenda nje ya ndoa na boyfriend yake. Sasa ndoa yangu imesambaratika, hata mi sijui nitafanyaje. Angemwambia kwanza. Sasa amemwambia ameharibu kila kitu. Sasa mzee hataki kuniona. Sasa sijui hata nitaenda wapi. Mi naomba hapana, listen, ndoa yangu kuvunjika itavunjika juu bwanangu hakuna kitu atataka kusikia after that.
Sam,
Haya, Emma na yeye achane na boyfriend yake. Haya, so what next?
Okay.
Sasa mimi nimekuja nikuambie at least to we try and finish this thing.
Okay. Ma'am.
Hii story ishe, Emma endelee na harusi yake.
Hi guys, welcome to True K TV. Tunasemanga shukran tukianza na pia tukimalizia. I will start with the apology for those who have been saying that nimetreat Emma vibaya. Sija treat Emma vibaya, nilikuwa na mtreat in a way that alikuwa na hasira. Na even if kama uko na hasira, kama nimemhandle vibaya, mimi ndawaambia pole, sitaji explain sana, mimi ndawaambia pole, but sometimes unaweza kosa kuelewana na client, uone it's like lazima ujipate umemharass ndo uone anatulia because of maybe ako juu sana. Sasa usie tunamharass you, yani it's like unamuonyesha that you are serious so that maybe I feel that pia amekuheshimu ama ameheshimu ofisi. Mimi nimesema pole kwa wale wote wenye nimeudhi kwa upande wa Emma. I say sorry because you are our people and you have been supporting us. For today I'm still covering the story of Emma. Mamake tuko naye hapa. Nataka tuongee naye moja mbili kwa sababu amepiga simu akiwa akisema mambo inaendelea kuwa mabaya kwa upande wake. Mimi nikamwambia mom, sharing between me and you kwa simu haitasaidia. Kitu itasaidia ni maybe ukuje kwa ofisi tupige story as usual, utuambie ni nini uko nayo. Mom, karibu. Tumeongea kidogo kando ya kamera but mimi nimesema karibu mom.
Asante.
Uko aje?
Mi siko poa kabisa. Mambo imeniharibikia kabisa Kito. Bwana yangu ni kama anataka kuniacha. Aki Emma alienda akaambia baba yake kila kitu, na mi nilifikiria Emma kama mtoto wake haezi mwambia chochote. Alimpigia simu akamwambia ati mi naenda nje ya ndoa na boyfriend yake. Sasa mimi sijui nifanyeje, kwa sababu amenipigia simu akaniambia hataki kuniona na Emma ashamwambia kila kitu. Sasa ndoa yangu imesambaratika, hata mi sijui nitafanyaje.
Ma'am, I think the last time tulikuwa hapa, mi nikajaribu kuelezea ma'am, it's good to be open. Okay, it's okay. Amemwambia, si ndio?
Hata kama amemwambia, angemwambia kwanza. Sasa amemwambia ameharibu kila kitu. Sasa mzee hataki kuniona. Sasa sijui hata nitaenda wapi. Mi naomba tu niitie tu Emma kabla babake afike. Ndio ameniambia atatafuta hizi ofisi ya kuja, na mi sijui nitafanya nini.
But ma'am, ma'am, kukuita Emma si shida, mimi nitakuitia. That is our job. Nitakuitia Emma kama unataka kumuongelesha. But ma'am, okay, mzee mumeongea hata kama amekutafuta.
Mzee hataki kunisikiza.
Ameniambia hataki kuniona, ati hakuwahi fikiria naweza mfanya kitu kama hiyo. Akasema hata labda venye anaendaga biashara zake, ati hiyo ndo kazi nafanyanga na wanaume wengine. Sasa mimi sijui nifanye aje. Na hakuna kitu kama hiyo imeitendeka.
Mom.
Sijui nifanyeje. Hey.
Emma mwenyewe mumeongea naye before?
Emma hachukui simu zangu. Na hata akichukua ananiongelesha tu vibaya. Ameniambia niende niolewe na huyo boyfriend yake. Ameniachia. Na mimi sasa hiyo ni kuniambia nini? Mimi ni mama yake. Emma amenikosea heshima na hata hayuko sure kama tulikuwa tuna date. Amesema ati niko na mimba ya kijana yake. Mimi sina mimba yoyote. Ameniambia niende nikae na boyfriend yake, ameniachia nyumba. Sasa mimi sijui nifanye aje juu mzee wangu ameniongelesha vibaya.
Mom. Mom, pole. I feel your pain.
How can I date my daughter's boyfriend? Mimi sijai kuwa na affair na yeye. Sasa I don't know how to prove to people that I'm innocent.
Mom, nikuulize, bwanako ama mzee ameambiwa tu na Emma ama kuna venye maybe?
Ameniambia ameona mpaka ati ametumia mpaka ma videos na boyfriend na sorry na friends zake, na pia ameona some clips kwa YouTube. Na akaniambia venye tu ulikuwa unasoma hizo messages aliamini. Akaniuliza kwa nini nilimtumia mpaka pesa. Nikamwambia Emma alikuwa mgonjwa. Akaniambia Emma hakuna siku amempigia simu na lazima mpigie simu. Hakumwambia ati ni mgonjwa.
So you mean amekuthreaten akasema utoke kwa nyumba sababu ya Emma?
Ameniambia hataki kuniona. Sasa sijui nifanyeje.
But why if kama munge hey. So unataka kuongea na Emma?
Nataka tu nitie Emma hii maneno ishe. Mimi sitaki babake akuje hapa, itakuwa maneno mbaya.
Emma. Okay, mom, mimi nitakuongelesha kidogo even if nitakuitia Emma. That is nimekuwa na director sawa, nitafanya hivyo. Hii ni kazi yetu na mimi nitakufanyia venye unataka. But kwa upande wangu mom, unaona mom, kama kitu tuseme simu ndio imeongea that hizo vitu ziko. Mom, unaona hata bwanako akikuja na ukose we mwenyewe kufanya aje kujitokeza useme it happened, atakosa kukuamini. Why am I saying this, mom? Wewe ulikatalia simu yako. Na hiyo
Must I give my phone? It is my phone. Mbona msome vitu zangu as in, si ni privacy yangu. Mimi sikukataa ati juu naficha evidence. Hakuna evidence nilikuwa naficha.
unaona mom, kwani hiyo privacy ndio inakunyima amani? Unajua hiyo? Hiyo privacy ndio inakunyima amani. Kitu ungefanya, so how will you prove to your husband that hii kitu haijakuwa? Utaprove aje? How will you prove? Ndio atakuja.
Unajua sasa hata anaamini, unajua yuamini Emma sana, they are so close.
Sisi hatukatai. Emma namuita. Emma namuita, siwezi kataa.
Yani the father
You mean that mzae ana trust Emma kukuliko?
anapenda Emma sana.
Kumpenda ama kumtrust?
Lakini sasa yeye anasema, yeye anasema aliona evidence, alisikiza hizo messages zenye ulisoma na akasema huwezi kuwa ukisoma vitu zako.
Kuna love na trust. Okay.
Akasema huyo mtu nilijaribu kumconvince, akaniambia huyo kijana hawezi soma messages haziko kwa hiyo simu.
Okay, mom,
Sasa unaona hata wewe mwenyewe umeniharibia ndoa.
mimi sijakuharibia ndoa. Sikiza one mom. Wacha tuongee kidogo hapa kama watu wazima. Mom, tufanye hivi.
Sasa ndoa yangu inaenda kusambaratika after so long.
Okay.
Yani nimekaa na huyo mzee for so long na hatujai kosana.
Mom, tufanye hivi.
Hajai hata nipiga. Sasa ananiambia akinipata atanipiga vita sijaiona. Sasa nitafanyeje? Mimi sitaki huyu mzee akuja kwa ofisi. Nataka tu unitie Emma.
Mom.
Tuongee hii maneno iishe.
Mom, pole. Sikiza. Mom, ndaita Emma.
Tafadhali.
Emma nitamuita. But kama hata nitamuita, mom, tufanye hivi. Tukue na agreement kati yangu na wewe. Mom, niambie ukweli. Sema kitu, this thing happened. I can also save you. Umesikiza mom?
Mi wacha nikwambie.
Niambie this thing happened.
Mbona mnataka niseme kitu haiku happen?
Lakini mama ulikatalia simu na hiyo kitu inakuumiza.
Kukatalilia simu si kusema ati I did it.
Sikiza mama. Mama, kitu inakuumiza ni hiyo simu. If tu kama utajiuliza we mwenyewe personally. Na mtu ukosa mama, hakuna mtu haezi kosa. Mtu ukosa.
Lakini si hivyo.
But kama utakosa na ujitokeze.
I cannot be dating my, sasa hiyo relationship ingefika wapi na bado walikuwa fanya wedding ingefika hadi wapi?
So what do you want? Bwana kame.
Nitie tu we mama, tumalize hii maneno, bwanangu asifike hapa. Akifika hapa itakuwa mbaya. Sasa kama sahii hata tujapatana, ashaanza kuniambia nisiingie kwa nyumba, tusipatane mahali.
Okay, anakuja.
Sasa sahii nitaenda wapi?
Okay, anakuja lini?
Kesho.
Mama, mimi sitaambia mtu. Na kama umesema akikuja atakuja hapa, anaweza nipata mimi kwa ofisi ama apate J. Ungeniambia ukweli akikuja hata pia mimi nijue venye naweza muelezea.
Mimi ukweli gani mnataka niwaambie? Mimi sikuwa na relationship na huyu kijana. Sasa anasema ati namtumia pesa na ati juu Emma alisema alimwambia hakuwa mgonjwa. Emma akasema ati simu iko imeharibika. Emma ananiruka mimi kama mama yake.
Upigie Emma. Upigie mama, mimi nimpigie.
Mpigie tu, mimi sina hiyo nguvu.
Niandikie namba ya Emma hapa. Hey guys. Kai. Hii kitu inaendelea kuwa serious hivi? It's okay. But mom, if there's something you did na hautaki kusema ukweli, only the truth will set you free. Only the truth will set you free, mom. I feel your pain, I feel Emma's pain. But huenda tukapa sisi kusaidiana sisi wenyewe. You see, mom? Kuwa mkweli, Emma kuja hata kama mtaongeleshana, mjue venye mtasoti mambo.
Emma hataki story yangu.
It's okay. Nitamcall. Nimeandika namba yake. Ubaya wa Emma nitampigia aanze kelele. Anyway, tutasikia tu venye ataongea.
Alisema hataipiga kelele tena. Ati aliniachia boyfriend. Ati niende nikae na boyfriend yake, ati niko na mimba yake. Sasa ndapata aje mimba ya kijana yangu mi mwenyewe? Surely. Hata kama ni kuni accuse.
Anakata pia yangu.
Juu anajua ni nini unataka kumuitia. Anajua ni mimi tu namuita.
Ulikuwa umemwambia unakuja huku?
Hapana, si last time bado atajua tu ni mimi. Si last time tu atafikiria.
Mama, fanya hivi.
Atafikiria tu ni mimi namuita na hataki stori zangu.
Before okay, wacha niongee na Emma kwanza. Hello.
Hello.
Sasa Emma,
Poa sana.
natumai uko salama.
Eh?
Natumai uko salama penye uko.
Eti?
Natumai uko salama penye uko. Mi nikitoa I think uko poa.
Oh, Kito, mimi niko sawa.
Unaendeleaje msichana wetu?
Eh?
Unaendeleaje?
Mimi niko tu sawa Kito, niko sawa.
Hii mambo umeyafikisha wapi mama? Naona saa hizi umetulia uko sawa. Mambo yako umeyafikisha wapi ya wewe na mama na boyfriend yako?
Kito, mi as I said, hiyo story niliachana naye, niliachia Mungu. Mimi kutoka ile siku tulitoka hapo last, mi hakuna mwenye nimeshughulika na yeye.
Lakini si mama aliniambia uliambia daddy mambo, so kuna shida nyumbani.
Kito, mi singekosa kuambia babangu, nilimwambia.
So Emma, nilikuwa nataka kukuona kidogo.
Kuniona tena.
Nilikuwa nataka kukuona sababu huenda mambo kwa upande mwingine na mwingine mambo hayaendi vizuri. So kama ungekuja tukae chini tuongeleshane kidogo, juu tulianza na wewe, na naomba ukubali usikatae. I really need to see you for now. Kama utanipea tu muda wako.
Sina shida.
Uko busy sahi?
Si sana.
Okay, so unaweza fika kwa ofisi?
Sawa.
Okay, sawa. Mi naomba ukifika uniambie. Sawa sawa.
Aya.
Okay, nashukuru kwa kuelewa kwako.
Ah?
Nimeshukuru kwa kunielewa.
Aya.
Sawa. Mama. Mimi kama ndio yeye ametulia ana ubaya. So ni shida.
Aki unaweza tu jaribu okay, hata akiniongelesha sawa, mi nakubali.
Okay,
Wewe mwenyewe umesema hata wewe mwenyewe bado uniamini kwa sababu ya hizo messages. Lakini mi naomba tu tumalize tu hii maneno hapa.
Unaona mam, kwa nini mimi nasema hivyo?
Kwa sababu hata tu, unajua nini, hata nini hata Emma ni aniharibie kila kitu.
Mam, sikiza.
Sitaiacha kuwa mama yake. Na mimi sikufanya hivyo intentionally. Nilikuwa tu nafanya because alikuwa mgonjwa na that is why nilituma hata hiyo pesa. There is nowhere hata nilikuwa kwa akili yangu ati na date huyo boyfriend yake.
Okay, mam, mimi nasema hivi sababu.
Sasa yeye akiambia baba yake ati Babake aliniambia hakuna mahali Emma alimwambia ni mgonjwa na hakuna mahali ati simu yake ilikuwa imeharibika. Yet all those were true. Sasa what will I do now? Because I don't know what to do again.
Ma'am, Ma'am, kitu yenye mimi naweza kuambia on my side pia. Okay, najua this thing normally happens. I feel your pain. But kuna kitu umesema ukasema that pia mimi sikutrust. Naweza sema naweza siwezi kutrust with only one reason, ma'am.
Unitrust ati juu sikupeana simu. Is that a valid reason?
Ma'am, mimi ma'am, mimi niliona message. Si ati sikuona message. Niliona message. Na after niliona message, ma'am, tulijaribu to prove that wewe ukasema message sio zako. I tried my best kukuconvince ma'am. Nikakwambia aje, nipee tu simu tuangalie message. If you are not the one, ni sawa. And if you are the one, mjue venye mtasort. Ma'am, ulikataa. Ma'am, nikuulize swali. Ma'am, saizi kukuwe na msako. Waseme kuna mashine imepotea huko nje like laptop, lakini maaskari wa gesi iko kwa hii nyumba, si ndio? Alafu wakuje wafike kwa mlango, waseme kuna laptop tunatafuta kama iko kwa hii nyumba yako tu, tumesikia ilikuwa hapa. Wamesikia lakini hawajaona. Si ni kweli? Fungua mlango si tuangalie kama laptop iko ama haiko, si tutoke. Lakini mimi niseme msiingie. Unajua naweza kuwa suspect. Why am I nikatae wasiingie? You see? But nikikubali waingie waangalie kwa hii nyumba nothing is there. Bas, nothing is there.
Aya, let me ask you. Hata mi wacha nikuulize swali. Aya, muna insist sana niwapee simu msome messages. Sawa. Mmeona, mmechukua hiyo simu, mmeweka undelete, mmesoma messages zote. Then what next?
Ma'am, hatukusoma zote.
Let me ask you.
The text I found in your phone.
Let me tell you. Si ulisoma ya Collins?
Nilisoma ya Collins, yeah.
See, that conversation was there.
Ma'am.
Aya.
Ma'am, Ma'am, sikiza.
Let me ask you. Let me just ask. Allow me to ask you a question.
Yes, ma'am.
Sawa, wakiona hizo messages. Si ndio? Wameona, then what next?
Maybe wakiona Sikia, ma'am,
Okay, sasa already kila mtu ashajua nilikuwa na boyfriend.
Aya.
Sawa, hizo messages zimepatikana.
Okay.
Then what next?
Ma'am, ma'am, okay.
What will happen after that?
Ma'am, Here we have two-way traffic.
So mnataka ikuwe evident that I was cheating on my husband so that aniache vizuri ama Emma wachane na boyfriend yake ama what is the motive to all this?
Sikiza. So my question. Aya, kulingana venye umeongea ma'am. So my question is that kulingana venye umepoint, umetoa point yako ukasema mnataka hizo messages prove that I was doing this and this, it means that ulikuwa unafanya. Si ni kweli?
Ah, nakuuliza. Now that ujani get ndo si mnataka ni simu mnataka sana ndo msome hizo messages.
Yes, ma'am.
Sawa, mshasoma. So after that what will be the next step after that? Okay, ndoa yangu kuvunjika, sawa, itavunjika.
Okay, unaona okay.
Hapana, listen, ndoa yangu kuvunjika itavunjika juu bwanangu hakuna kitu atataka kusikia after that. Haya, Emma na yeye achane na boyfriend yake. Haya, so what next?
Okay.
Sasa mimi nimekuja nikuambie at least to we try and finish this thing.
Ma'am.
Hii story ishe, Emma endelee na harusi yake, mi nirudi kwa ndoa yangu in peace. Mimi hakuna relationship nilikuwa nayo na huyu kijana.
Ma'am, something will help you is this. We mwenyewe you are sure that hukuwa unafanya hivyo, si ndio?
I was not doing so.
Aya, yes, fikia hapo. Pia mimi nataka nikuulize swali. Hukufanya hivyo. Sisi kwa sisi sasa na wale watu wengine wenye hawakupitia simu yako vizuri wanaamini ulifanya hivyo, si ndio? Why don't you just uproof hawa watu useme mimi nimeshinda nikiwaambia mimi sijafanya anything lakini mnakataa nimefanya. This is my phone. Even if mtaweka and delete, weka na muangalie. Kama mtapata kitu mniblame. If nothing is there, mniombe msamaha. Why don't you just do that?
Let me ask you from the word go.
Wewe unakatalia simu.
From the word go mkianzana na kina Emma ndo hii maneno ifikie mahali imefika. See, you read the conversation of mom Collins, mom Collins.
That is why we
Now what else do you want as an evidence?
So what we want, aya, so
So, mnataka ya simu yangu na the same conversation ndo mtapata.
Mama, sasa kwenye unafika inamaanisha hivi. What we saw, kenye tuliona kwa hiyo simu ni ukweli. Kulingana venye umeniuliza kama mlisoma simu ya Collins na mkaona, ni evidence gani mnataka?
Aya. Unataka kuniambia ulikuwa unasoma vitu zako?
Means kenye Aya, means kenye tuliona ni ukweli.
Let me ask you, because me I don't trust those things.
Okay. Ma'am, tulisoma. Ndio nakuuliza means kenye tulisoma ni ukweli. Juu mwenyewe umeniuliza kama mliona simu ya Collins mkasoma.
Mimi hakuna vitu kama hizo niliandika.
Sasa kenye tulisoma kwa simu ya Collins
That is not my handwriting. That is not my handwriting.
The phone doesn't have a handwriting.
Ndo nasema it is not my handwriting. It is not.
You was not the one who
And that means saying that it is not my handwriting, it means me I'm not the one who wrote those things.
Aya, Namba ilikuwa yako.
Hata kama namba ni yangu ama si yangu, mimi si kuandika vitu kama hizo.
Mimi sina ubaya, nitakwambia kitu kimoja.
Something fishy is happening because somebody, kuna mtu tu ako na hiyo nia ya kuvunja ndoa yangu ama something tu happen tu kwa maisha yangu.
Mama, iko hivi. Either your husband will come or not, na maybe he may come across this video, unaweza mwambia ni pale kwa kamera tukimalizia.
Mi naweza ambia bwana yangu, tumekaa na yeye miaka mingi sana. Eh? Tumekaa kuaminiana kama bibi na bwana. Tumelea watoto wetu na sahii Emma ako like 23 years. Tumekaa na mzee wangu for all those years. Hakuna mtu ameitoka nje ya ndoa, na sitaanza saa hii na kijana mdogo, kwanza kijana wa msichana wangu. I cannot do that to my husband. Tunapendana sana na siwezi fanyia mzee wangu kitu kama hiyo. Especially na kijana mdogo, kijana, yani kijana wa msichana wangu. It cannot even happen. Hata sijai fikiria kitu kama hiyo. Yeah.
So are you done?
Yeah, I'm done.
My people, hope nyinyi wenyewe mmejisikizia. Mama, kuna kitu nimekuacha nje hujaongea ama kuna mahali nimekukatiza?
Lakini mimi nitie tu Emma.
Maybe kuna kitu nataka kuclarify pale.
Nataka tu nitie Emma.
Okay, mimi mama sina lingine. Hapo ndo mimi nimefikia. Kama kuna kitu umesahau.
Alafu naomba tu at least for once unisupport. You've been against me all this while.
I'm not against you. We mam, kama ungetoa simu.
Mi ukiniangalia tu hivi mi nakaa kwenda na kijana mdogo hivyo.
Mam, mi sijasema umeenda naye ama haujaenda naye. I don't support you if kama Emma hajaridhika.
Hey.
Na si support Emma kama haujaridhika. Umesikia mama?
Siwezi taka hii kitu ifike, itafikia wazazi wangu, ifikie wazazi wa bwanangu, ifikie wazazi wa huyo kijana wa boyfriend ya Emma.
Siwezi lalia inside.
Sasa watanibeba aje kusema tu kweli? Ndio nakwambia Emma amalize tu hii maneno, iishie hapo, arudiana na boyfriend yake. Tuendelee kupanga hiyo harusi yao. Sasa akizidi kukasirika, sijui kusema ameniachia boyfriend niende nikae na yeye, she's worsening things.
Mama, I feel your pain. But even if I feel your pain, mom, kwa tu mtu.
Una imagine nikirudi kwa wazazi wangu nikiwa mtu mzee hivi haki.
Sawa sawa mama. Wewe mwenyewe kama kuna kitu ya kuongea mama? Mimi sina lingine. Hi guys, hope mmeona everything is happening here. Na wengapi wanaweza sema kuwa maybe watarely na upande wa kwangu sababu mama anakatalia simu. Mama, si eti sikutetei ama nakutetea. I'm just neutral. Mimi niko tu neutral. Siko kwa upande wa Emma, siko kwa upande wako, siko kwa upande wa Daddy, siko kwa upande wa Collins. Me, I'm just there. Mi niko tu hapa kucontrol wewe uongee kenye unataka, Emma aongee kenye anataka, umsikize, kila mtu aongee mwingine amsikize. Mimi siko kwa upande wowote. My people, mimi sina lingine. Kama kuna mtu nimekosea, mimi husema pole. Na maybe wacha tukae tungojee Emma akifika tuone what will be next. Mimi nimesema asanteni sana na tupatane next time. Bye bye.